Halo Mirabelle,
Abe,
hujambo?
sijambo. Shikamoo.
Marahaba, hongera sana.
Asante.
Nilikuangalia ulivyokuwa unajibu swali ukiwa kama waziri wa nishati, nikapenda namna ambavyo unaweza kuelezea masuala ya nishati. Nikamwomba naibu waziri aje akuone, tukupongeze, tumefurahi kuona kuwa katika umri wako unafuatilia masuala ya nishati, na tunaamini kwamba utaendelea kujifunza zaidi masuala ya nishati hususan umeme, mafuta. Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Nimefurahi kufika hapa shule ya Sunrise leo. Nimekuja kumwona mtoto Mirabelle ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere. Mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine nane zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati.
Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga, na kama mlivyoshuhudia tumekuja kushiriki katika tukio hili la kumpongeza binti yetu au mwanafunzi Mirabelle ambaye video yake ilionekana kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia kwa ufasaha mkubwa na umakini mkubwa maendeleo ya miradi ya umeme hapa nchini ikiwemo mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere. Naibu Waziri Mkuu alivyoelekeza, Mirabelle atakwenda kutembelea mradi wa Julius Nyerere. Itakuwa ni ziara nzuri kwa ajili ya yeye kujifunza, lakini pia inatupa nafasi ya kuona kwamba elimu tunayoitoa na taarifa mbalimbali ambazo shirika la umeme imekuwa ikitoa imekuwa ikifika moja kwa moja kwa watoto na makundi mbalimbali ya watu, na ndio maana mmeweza kuona Mirabelle akizungumzia kwa ufasaha.